Kutoka kwenye mashindano ya Bongo Star Search mpaka kutajwa kwenye tuzo za TMA. Leo tuko naye hapa Bruce Africa. Nina mengi ya kuzungumza naye leo kwenye Evening Light ya Clouds E. Cha kwanza ambacho natamani sana kuzungumza na wewe, tulikuona wakati uko Bongo Star Search, ukatoka pale ukaanza kufanya kazi na CBO Music chini ya Christian Bella. Sasa hivi utasema uko na nani sasa uko peke yako, utanijibu hilo, lakini nachotaka kujua kwa nini ulitoka CBO Music.
Unajua bro alivyotuchukua Bongo Star Search kipindi kile tulikuwa tunafanya naye kazi, alikuwa anatupush as family, yeah. Hakukuwa na mikataba na vitu vingine kama hivyo, na tulifanya kazi mbili tu I think kwa muda wote ambao tulikuwa naye. Kwa hiyo mi ni msanii, natakiwa niwe na project, unajua nitakuwa naachia kazi every day ili kuendelea kuwepo kwenye masikio ya watu wangu wasikilizaji. Kwa hiyo nikaanza kufanya baada ya kuona kazi zimestop CBO kutokana na ratiba za CBO zikawa zinapishana na ratiba zangu mimi. Kwa hiyo nikaamua niweze kufanya as solo, sio as group. Hizi za solo nilikuwa zifanya mimi kama mimi na sio chini ya bro Christian Bella. Yeah.
Okay, support gani ambayo anaitoa Christian Bella kwa muziki wako sasa hivi?
Ni kivipi support? How?
Yaani support, ana support vipi, ana push vipi, iwe ya pesa au
No, bro alikuwa anatusimamia as group.
kwa sasa hivi?
Solo kama solo ni mimi kama mimi.
Kwa hiyo
So mimi na bro hatufanyi kazi tena sasa hivi.
hata ukitoa nyimbo huwezi kumtumia akaposti ashare.
Hiyo ipo. No.
Hajawahi kushare kabisa nyimbo yako yoyote ile.
Mbona nitafutia ugomvi?
I know it's a question. Hajawahi.
No. Tusiongelee hayo mambo kwanza. Tuachane nayo.
Okay, tulikuwa umerudi kwenye msimu wa pili wa Bongo Star Search. By the way, yakatokea kutokea ukatoka kwenye msimu. Sasa hapa na pale kama vile unataka kuacha muziki, sijui uliacha, sijui kuacha, then tukamuona tukakuona tena boom. Kitu gani ambacho kilikufanya ukate tamaa?
Kukata tamaa kwenye maisha ni kitu cha kawaida, lakini inategemea unakata tamaa kwa muda gani. Mimi nilikata tamaa kwa muda mfupi baada ya mashindano kuisha. Unajua mategemeo yangu yalikuwa makubwa, sikufikia lengo langu ambalo nilikuwa nataka nifanye pale Bongo Star Search. Kwa hiyo baada ya kutokufikia lengo nikaishia njiani, iliniumiza. Kwa hiyo nikasema ngoja ni quit mziki, nifanye mbishe nyingine, then after nirudi baadaye. Lakini nikaplan kuachia project moja ya mwisho ndo you, lakini Mwenyezi Mungu sio Athmani, ikafanya vizuri. Kwa hiyo ile plan ya kuacha mziki kwa muda nikawa nimeachana nayo.
Maneno ya Master J yalikuwa asili kiasi gani?
Hamna, ni unajua mtu mzima akosei.
Alikwambia nini?
Hamna, yeye kama judge na anachokiona kwangu mimi kama mshiriki kwa kipindi kile ilikuwa ni sawa kwa upande mwingine, kwa sababu Master J ni producer, ni mkongwe anaweza kusema, anajua vitu vingi kuhusiana na game, anajua upitie wapi, ufanye nini ili ufanye vizuri zaidi. Though hata ni binadamu anakosea sometimes, unajua, lakini alichonishauri ile siku ni kitu kizuri, kwamba nisiweke uzungu mwingi kama hivyo kaniambia. Mimi beef langu na Master J ni kwamba naimba nyimbo za Kiingereza. Kwa upande mwingine, which is not right kwa kumwambia mtu usiimbe uzungu mwingi, kwa sababu Kiingereza ndo lugha ambayo inatupeleka sasa hivi worldwide. Utaendaje kuchukua Grammy na nyimbo yako ya Kiswahili? Unajua? Sio kwamba ni vibaya, no. Like angalia wenzetu wa Nigeria, kwa nini wanachukua tuzo kubwa Grammy? Kwa sababu wanaimba lugha ambayo kila mtu anasikia all over the world. Umeelewa? Yeah. Like kwa upande mwingine kuwin kibongo bongo in East Africa labda let's say unataka kuimba Kiswahili pia. So naweza nikasema nilijifunza kitu kutoka kwake na kifanyia kazi ili nifikie watu wangu, lazima nitumie lugha ya nyumbani, lugha mama. Na lazima nitumie pia hata nitakapoenda huko mbele nitaitumia kwa sababu ndo lugha mama. Unaelewa? So that's it.
Ulikutana vipi na Country Wizzy?
Country ni kitambo tulikuwa nafanya challenge zake, piga piga gitaa nyimbo zake kipindi hicho nilikuwa way back. Kwa tulikutana naye mtandaoni tu.
Kitu gani ambacho kilimvutia Country mpaka akakusupport? Kwa sababu najua ana push kazi zako.
Yeah, ni talent.
Kati ya wewe na Country nani aliyemapproach mwenzake?
Sijui ni ikaje hiyo. Mimi ndo nilimcheki Country way back, lakini tu jinsi tunavyoendelea kwenda, muziki unavyoendelea kufanya kazi mimi, kwa hiyo ndo tukachekiana kwamba yo, we can do this. So yeah, tukaanza kufanya music.
Wewe na Country mnafanyaje kazi? Ni kwamba uko chini yake,
Nafanya kazi na management yake.
umesaini kabisa mkataba?
Tuachane na hayo.
Bruce Africa, pia tumekuona kwenye tuzo. Ngoma yako ambayo umesema umeitoa baada ya kutoka kukata tamaa ndo ngoma ambayo imekupeleka sana mjini. Yule mategemeo yako yalikuwa hivi kama ambavyo unayaona sasa hivi, au kuna vitu ambavyo vimetokea ulikuwa uvitegemei kabisa?
Mapokeo kwanza ya You ni ambayo sikuyategemea kabisa. Sijai kufikiria kwamba ni nyimbo ambayo itaenda viral kiasi hicho na itapendwa na watu, na ndio nyimbo ambayo itanifanya mimi niwe nominated. Unajua kuwa nominated pia ni heshima kubwa, unajua. Matarajio yangu hayakuwa hayo kabisa. Nadhani kusema ni swala la wakati, Mungu tu ametia mkono wake pale kijana wake, na I'm doing good like this. So yeah, sikuwa na matarajio hayo.
Kuna mashabiki zako sasa hivi wanakuangalia kupitia Clouds E, waambie jinsi gani ya kukupigia kura na umetajwa katika kipengele cha kipi?
Nipo kwenye kipengele cha mwanamuziki bora chipukizi wa mwaka. I know, wananiona. Hatuna mbili, hatujiulizi sana. Kwa unaweza ukapiga kura kupitia kwenye link ambayo ipo kwenye bio ya TMA pale, na kuna namba pia watakupa pale zinakuonyesha how to vote. Kijana wako nichukue ile tuzo. Ni ya kwetu.
Kwenye category mko wasanii wangapi? Nimeona pale list.
Kama watano nadhani.
Nani na nani?
Sijakariri, yuko Kontawa, mimi, yuko Mick Singer, wako watu fresh, right? Wako watu fresh.
Okay.
Na chali mmoja si mimi.
Nani ambaye anakutisha? Ukimwangalia unaona do.
Hamna mtu ananitisha pale. Vijana wadogo tu.
Eh? Rudi, umesema nini?
Na la, hamna mtu ambaye ananitisha pale. Nobody. Kwani ile ni mashindano kwamba tunashindana kwamba yo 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 mwamba? No. Ile ukishakuwa tu nominated pale ni heshima kubwa pia umeshapokea. Ni ushindi pia kwamba umeonekana kazi yako inafanya vizuri. Kwa hiyo kuniambia kwamba namuogopa nani kwenye zile tuzo itakuwa ni udhaifu. Mimi simuogopi mtu yote. Wote ambao wamekuwa nominated wanafanya kazi vizuri, kazi zao ni nzuri, zimepokelewa vizuri mtaani, so they deserve to be there too and I deserve to be there. So hamna haja kuogopana, tunaachia tu watu wapige kura, atakayechukua anachukua.
Okay, yu imetoka, tutegemee kuona ngoma nyingine mpya ambayo inakuja hivi karibuni.
Yeah, kubwa sana.
Yaani kwamba itavunja rekodi ya hii ngoma ambayo tunaiona sasa hivi.
By the way, nina collabo na artist from Nigeria, ndo tatoka baada ya mfungo tu kuisha. Kuna na collabo kubwa hiyo, surprise kwa watu wangu.
Nani, tudokeze kidogo. Ukishazoea kutuambia surprise surprise.
Surprise, hiyo ni surprise kwa tuonane baada ya mfungo. Nadhani itakuwa tarehe 12 Mei, I think.